Karibu sana Manungu, karibu sana Turiani katika mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League. Morogoro, timu zote mbili ambazo tayari zimekushacheza katika michezo ya awali. Mtibwa Sugar wakaenda sare ya mabao 2-2 dhidi ya Namungo katika uwanja huru pale Dar es Salaam, lakini Ruvu Shooting wao wakipata matokeo ya bao 1-0 kule katika uwanja wa Highland Estate Mbarali. Ya mandhari ambayo inaonekana hapa Turiani, timu zote mbili ndio zinatoka kule ndani kuja kupapatana tena kwa dakika 45 za awali. Frank Nchimbi akiwa anaendelea kuwepo katika safu ya ulinzi ya Ruvu Shooting akiwa anasalimiana na waamuzi wa mchezo leo ambao watasimamia sheria zote 17. Isa Rashid Isa yeye nahodha kwa upande wa Mtibwa Sugar, mwamuzi wakati Isiaka Mwalile kutoka Dar es Salaam, mwamuzi msaidizi nambari 1. David Kameta Duchu yakicheza upande wa kulia katika mechi ambayo ilifanyika pale Mabatini. Timos Mpolo ambaye amefariki dunia, hivi ilikuwa ni dakika moja ya kukumbuka. Yakianza ama kianzisha sasa shughuli hii mwamuzi Isiaka Mwalile, ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League, Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu Shooting. Frank Nchimbi yule, Isa Rashid jaribu kuingia ndani sana, weka ndani kule kwenda kugonga nguzo ile. Mtibwa Sugar kwenda kucheza mwenyewe Frank Nchimbi na mlinda mlango Hussein Masalanga. Hey. Mubashar. Tazama ile ambayo ilipigwa na Ismail Muhaisa, akasafiri kweli kweli mlinda mlango Hussein Masalanga. Ismail Muhaisa anaweka chini foul, jaribu kupambana na Shabani Msala. Ismail Muhaisa, chezo ndivyo sivyo. Hiyo hapo kwa Adamu Adamu. Bado anazunguka nayo, anaingiza ndani huko. Nafasi kwa Mtibwa Sugar, kamata mlinda mlango Hussein Masalanga. Mpira hukukaa vyema katika mguu wake Nassor Kiziwa. Shuti ambayo amepiga haikuwa na makali hivyo. Msala tena jaribu kucheza naye kwa ndani, lakini kamata mlinda mlango Faruk. Katika njia sasa Haji Ugando. Ugando na Vedasto Steven. Kamata goalkeeper Faruk. Unapigwa sasa kuelekezwa Ruvu. Adamu Adam kamata. Alinyosha kweli kweli ile. Akaikamata mlinda mlango. Jaribu kusogea nao sasa Ruvu. Pembeni imewekwa Poki. Weka cross ndani, akenda kataa mpira unatolewa nje. Na pasi kwa Kitenge kona. Kwenda kuchonga kona sasa. Inapita ile, lakini kona ambayo ilionekana kama haikuwa na madhara hivi. Lakini imepita kidogo tu kwenye lango. Ameanza kabumbu ile. Ismail Mhaisa kwa Isa Rashid tena. Weka ndani ule mpira. Nafasi kwa Mtibwa sasa. Mwamuzi anasema ni goal kick. Mwamuzi anasema ni goal kick. Wamekaa kwa umakini na kufuatilia kile ambacho kinatokea katika dimba hili. Tazama ilipigwa ile. Adamu Adam akaenda kupambana na Frank Nchimbi. Mwamuzi akamwambia umeutoa wewe Adamu Adam. Ismail Muhaisa. Muhaisa anaweka cross ndani, kuna nafasi. Oh! Inapigwa tena. Wanatangulia Mtibwa Sugar. Wanatangulia Mtibwa Sugar. Wanauweka mpira pale ndani ya kamba. Nassor Kiziwa, tazama Ismail Muhesa aliweka ndani ya lango la Ruvu, ikapigwa ile kumgonga mlinda mlango Masalanga Hussein. Chanzi Lafi akamtengea tu Nassor Kiziwa.
Akaiweka ndani ya kamba wakiwa wanatanguliwa Mtibwa Sugar. Ilikwenda kugonga nguzo ile ikafuata alipo Hussein Masalanga. Akawa eleweleo tu kwa hapa Frank Nchimbi akalala yombo, lakini mpira ukapita ndani ya kamba. Bao moja kwa Mtibwa, anakuna kichwa tu Charles Boniface Mkwasa, kocha wa Ruvu Shooting. Ramani Musa, Michael Aidan weka cross ndani huko. Tazama mpira mmoja mrefu ambao aliwekewa Ismail Muhesa, akaenda kumtikisa Michael Aidan, akaiweka ile cross ikachezwa na Adamu Adamu ikakataa. Ilamfya akamtengea Nassor Kiziwa. Shambulizi moja la maana sana walifanya Mtibwa. Ilamfya akaenda kumwekea tu Kiziwa Nassor, mpira ukampita mlinzi Frank Nchimbi, kaenda kwenye zile net. Michael Aidan jaribu kuweka ndani, gongo wa kichwa. Abraman Musa, bado Abraman pambana na Dochu kule, lakini imefika upande wa pili kwa Rashid Juma. Mabadiliko wakiwa wanafanya Ruvu. Ismail Muhesa anawekwa chini, Ismail Muhesa la Ruvu Shooting. Tazama, alikuwa chini na Michael Aidan akapita alipo Abalkassim Suleiman, lakini wanakwenda kupiga Ismail Muhesa. Ismail Muhesa kamata mlinda mlango Hussein Masalanga. Pasi imekuwa ndefu lakini ameiwahi, weka cross ndani huku. Nafasi yo kaipeleka pale pale alipo mlinda mlango Masalanga Hussein. Namna gani Balama Mapinduzi poteza nafasi Mtibwa Sugar. Dochu alipiga cross wakajichanganya Frank Nchimbi na Hussein Masalanga. Hakuwa na utulivu tu Balama Mapinduzi. Michael Aidan, dakika 45 zikimalizika hivyo filimbi ya mwamuzi wakati. Hizi ni dakika 45 za lala mkono wa buriani. Mtibwa tano ikiwa na bao moja, bao la Nassor Kiziwa. Kipindi cha pili kikianza namna hiyo. Rashid Juma tena ameweka katika njia, imefika walipo Mtibwa Sugar. Ali Bilali, nafasi kwa Ruvu, jaribu kupita nayo sasa, anawekwa ndani, ndani ya kamba, wana level scoreboard. Abalkassim Suleiman 1-1, wanapata bao la kusawazisha Ruvu Shooting. Frank Nchimbi kwenda kucheza foul. Frank Nchimbi, kadi ya njano bila shaka inatoka, kadi ya njano Chazi Lamfia. Isa Rashid Isa anaotoa nje kona kwa Abdurahmani Musa, weka mpira moja mrefu ndani, cheza Faruk Shikalo jaribu kucheza huku sasa, wanaingia nayo ndani, anakataliwa, wanaondosha mpira ule pale, wanatoka nje kona, kutoa ule mpira nje usilete madhara. Kona fupi wameanza Mtibwa. Ismail Musa, nafasi tena, yule yule Nassor Kiziwa anachapa, wanachapa vijana wa Mtibwa Sugar, inawekwa kambani bao la pili. Nassor Kiziwa akifunga bao la pili kwa Mtibwa, lakini pia kwa upande wake akifunga bao la pili. Alifunga la kwanza akafunga la pili, alicheza Hussein Masalanga, ukarudi ukajaa alipo Nassor Kiziwa katika mguu wake wa kushoto, akaisindikiza ndani ya kamba. Mabao ni mawili kwa Mtibwa Sugar, wakaenda kuchapa kule na Pascal Kitenge.
Hiyo hapo Adamu naye akajiunga. Amenyanyuka kocha Charles Boniface Mkwasa. Nassor Kiziwa anakwenda kufanya mabadiliko pia vijana wa Ruvu. Rashid Juma anakwenda kwenye bench. Na kwa ndani mpira unagongwa kichwa, lakini aliuta Mpepo kwa upande wa Mtibwa Sugar kwenda kuchukua nafasi ya Ismail Muhesa, ila mfia nafasi kwa Mtibwa inawekwa, lakini kamata mlinda mlango. Mabadiliko wanafanya Jafet Mayungu. Jafet Mayungu, kadi ya njano imetoka. Jafet Mayungu. Poki Mwakinyuke sasa. Imekataa ile hiyo hapo. Anaweza kupata injury ya namna ile. Poki Mwakinyuke cheza shikalo katika heka heka kwenda kucheza mpira wa juu ule ambao ulikuwa umetumwa na Mpoki Mwakinyuke. Tazama, alikwenda Vedasto Steven Mwihambi pamoja na Full Zulu Maganga. Ali Kombo. Hey, hey. Ali Kombo alikwenda kumzunguka anavyotaka na akacheza foul na kadi ya njano. Alikwenda kumpindua pale Eliuta Mpepo. Ali Kombo, kadi ya njano kwa Eliuta Mpepo. Nixon Kibabage anaweka chini foul. Na dakika 90 filimbi kilia hivyo mwamuzi Isiaka Mwalile kutoka Dar es Salaam ikihalalisha alama tatu muhimu kwa Mtibwa Sugar zikibakia hapa hapa Manungu Turiani Morogoro, mara baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting.